Kama ulikuwa unanisikiliza vizuri mwanzo, mimi nilikuwa nafanya tu malipo ya kawaida ya kuweka hela.
Bei gani?
Kwa bei gani nini gari?
Yaani ulikuwa unawekeza bei gani mpaka ukafikia muda gani muda?
Kiukweli nakumbuka, okay fine. Hela ya kwanza mimi nimeweka, niliweka 100,000. Tena hapo chini na alinipokonya yeye. Troni samani, alinipokonya yeye. Akanambia wewe leta hii hela ikae huku. Kwa hiyo kitu kingine Troni alinipa hasira moja. Troni aliniambia tatizo wewe hauko serious. Ukija hapo unaongea gari, mnafanya matangazo unaondoka. Kesho unakuja unalalamika tena. Nikamwambia hamna, nitaanza kuweka. So akaniambia hamna bana wewe hamna, nikamwambia okay fine. I will show you. Kwa hiyo nikawa nikipata hata 50,000. Kuna siku nikamletea buku akataka kunimind. Nikamwambia uliniambia nikipata hata 50 nilete. Kwa hiyo nilipopata buku nikamletea, akaniambia sasa you are not serious. Mimi nikaja buku kwenye account nikamwambia ni hela yangu, hujui nilipoitoa. Kwa hiyo mimi ulipaji wangu ulikuwa ni hivyo. Mimi mwanamke nikatumia pia fursa yangu ya comedian wa kike. Si umenielewa eh? Kujichetua mnaweza mkasema kwa namna nyingine ya tofauti kidogo, mtu akaanza kusema huyu dada mbona amekosa nini? Sikukosa kitu. Lakini nilikuwa nataka gari kutoka kwa Troni na nitaka gari yangu pia at least iongeleke. Kuna mwenye Outlander?
Hakuna.
Kuna mtu mwenye Outlander?
Hapana.
Si hakuna. So nadhani huu ulipaji wangu ulikuwa huo, ila wanaokuja sasa hivi sasa baada ya kusikia kwamba kwa Troni unaweza ukalipa kidogo kidogo, watapata wepesi sana, kwa sababu utakuwa na control namba yako ambayo unalipa kidogo kidogo bila hata kumuuliza Troni. Mwisho wa siku unakuja kwa Troni, anakuambia kiasi chako ni kiasi fulani, alafu unaendelea na malipo kama kawaida.
Utumie muda gani?
Nadhani mimi nimetumia kama miezi 7. Miezi 7 nadhani mimi nilikuwa tayari nishakamilisha.
Umesema ule, tumalize naye au aondoke kwanza?
Tuendelee.
Ngoja amalize wengine.
Haya.
Sawa.
Kwenye before ya mambo ya magari kuendelea, story iliyokuwepo ni Asma kuwapeleka kina Juma Lokole polisi, si mahakamani, si polisi, kwa sababu ya kuvumisha taarifa kwamba Asma alihama mkoa baada ya Ally Kamwe kuoa na wakati walikuwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ulivyoona Ally Kamwe labda akafanya kama surprise kuoa, ikakuuma ukaenda zako si nyumbani si Mwanza and stuff. Baadaye ikatokea umekasirika na nini, media nyingi zilizungumza na mwanasheria wako of course. Alieleza situation ilivyokuwa. Hiyo issue imefikia wapi ukiwa kama Asma na kwako ilikuathiri vyovyote labda kwenye kazi zako na nini?
Sasa ungenitafuta kipindi kile habari zipo ningeelezea vizuri. Sasa hivi sasa na akili yani Troni kanikaa kichwani.
Labda tafuta namna tu kuwajibu watu ambao wanakufuatilia Asma.
Namna nadhani ndio hiyo, sitaki kumwaminisha mtu hiki wala kile. Sasa hivi Troni amenikaa kichwani sana, atakudanganya. Yaani umeona hii neno hivi? Kidogo kidogo ina Troni. Kwanza akakwambia kitu kajikuta yani yule mtaja kumbe inamtaja Troni, yani kana vichanganya.
Okay.
Yeah.
So maana yake hutaki kulizungumzia.
Troni amenikaa sana kichwani.
Maana yake hutaki kulizungumzia.
Yaani Troni amenikaa kichwani bosi wangu.
Oh, okay.
Kiukweli. Yaani nitavichanganya tu nihurumie.
Okay, kuhusu hiyo gari.
Huyu yote hiyo ni mikono ya watu.
Yaani alichokuwa anamaanisha yeye ni kwamba alikuongezea pesa kununua gari boyfriend wako.
Sasa amlete, aniambie ni huyo.
Sasa Asma, kwani kuna ubaya kwamba una boyfriend?
Sasa amlete.
Yaani ndio jibu unayo, aliongeza au hamna?
Yaani Troni kanikaa kichwani. Kwa hiyo tofauti na Troni hapa sidhani kama yani mtakuwa mnanionea.
Okay.
Na kitu fulani.
Ndio.
Watu comment zikawa nyingi. Moja ya comment ambayo niliziona inasema ni kitu gani special mtu labda atapata baada ya kuwapa milioni 2 na kupiga naye picha.
Aha, kitu ambacho special mtu atakipata kupiga picha na sisi akitoa milioni 2 na laki 7. Kwanza huyo mtu sio wa kawaida. Ana pesa, sijui umeelewa? Kwa hiyo akija kupiga picha na sisi akatoa milioni 2 na laki 7, tunachukua milioni 2 na laki 7, tunamfungulia akaunti kwa Troni Motors. Anaanza kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hela yake ya mwanzo kuwekeza gari kwa Troni itakuwa ni milioni 2 na laki 7. Kwa hiyo kama unataka kupiga picha na sisi, sio kwamba tunachukua hela yako.
Okay.
Hapana, tunaleta Troni Motors, unafunguliwa akaunti. Kwa hiyo sasa wewe utabaki na Troni, utaendelea kuweka hela kidogo kidogo, ikikamilika ndugu yangu utapewa gari lako. Kwa hiyo sio kama sisi tulikuwa tunataka hela ya mtu. Hapana, tunaichukua tunaipeleka Troni Motors.
Kitu gani kinaendelea kati ya wewe Kipotoshi na nani yule Nzala?
Kipotoshi na Zala. Sasa Kipotoshi alinunua gari imeharibika. Zala hawezi kuendesha gari. Siwezi kuongea nao hawa watu kabisa. Kwa hiyo mtu ambaye hawezi kuja kuweka hela kidogo kidogo akapata gari akaweza kuendesha, mimi hawa watu ni sumu kwangu. Kwa hiyo Kipotoshi hajui kuchekesha, Eliudi hajui kuchekesha, ndio maana kaoa. Amekwepa majukumu ya kuchekesha watu, ameamua kumchekesha mtu mmoja.
Majukumu.
Wewe sasa hivi unaona kama Eliudi anatuchekesha, Eliudi yuko busy na bite.
Na akitoka huko tutajua tutakavyoongea, aongeze gari au biti apate usafiri kupitia kidogo kidogo na Troni Motors.
Jana nimeona umempeleka msichana kwa, siwezi kusema nitumie neno msichana kwa Kipotoshi. Yes. Kwa nini na yeye alinunua gari bovu na story ilikuwa ni kununua gari bovu na wewe ukampelekea mwanamke amtongoze?
Jirani yao.
Okay. Sisi hapa kwa kweli kwenye familia yetu hatujawahi kumuona Kipotoshi na mwanamke. Labda hawa. Kipotoshi amenunua gari. Unajua wachekeshaji wakishanunua gari, kwa mfano kama Saidi Saidi. Simsemi vibaya, lakini tunakutaga wanawake tofauti tofauti kwenye gari. Kwa hiyo Kipotoshi hatujawahi kumuona, na mmoja mtu ambaye tunampambania pia apate usafiri mwingine ni Kipotoshi. Na soon ataanza naye kuweka kidogo kidogo kupitia Troni Motors. Hata kama ni miaka miwili apate usafiri. Sasa unawekaje kidogo kidogo kwa Troni Motors upate usafiri mpya, hauna mwanamke? Nikampelekea mwanamke. Kwa hiyo wako kwenye maongezi, pengine baadaye akishakamilisha na yeye hela yake hapa kwa Troni akanunua usafiri, tutamwona na mwanamke mzuri.
Okay.
KIREDIO, shemeji yetu kwenye kidogo kidogo, labda pengine najua mafanikio nyuma yako shemeji yupo. Kuna namna yoyote labda kwenye gari letu lile alichangia hata chochote kile kitu?
Aha.
Najua anajiweza, familia yake naijua.
Okay. Ah, Roger, familia yako naijua? Muongo huyu. Okay. Mi ili jambo labda pengine aliongeaga nyuma ya kamera. Naweza labda nikaliongea nyuma, naweza leo nikaliongea kwenye kamera. Mimi huyu hapa kwa wanaotufuatilia wanajua. Nimeanza naye nikiwa nakaa Mwananyamala pale, nilikuwa na kitanda kimoja na godoro, nilikuwa sina hata mapazia. Sababu chumba changu kilikuwa ni cha ghorofa, kwa hiyo hakuna anayepita nje. Si nyumba iko juu. Kwa hiyo mafanikio yangu yote ambayo mnayaona mengi nimeyapata akiwepo huyu tayari kwenye maisha yangu. Sio, umenielewa? Sio, umeona nina gari, sasa hivi mnaona tunasafiri, sijui na ndege na nini. Hizo ni fedha tunazilipa ambazo nyingi nimezitafuta akiwemo. Mimi najuana na Troni Motors. Huyu tayari yupo kwenye maisha yangu. Kwa hiyo watu wengi ambao nafanya nao kazi, huyu yumo. Kwa hiyo naheshimu sana mchango wake. Na kwenye swala la kidogo kidogo na Troni Motors, unaweza ukasema kwa nini na wewe usiweke kidogo kidogo umpatie shemeji usafiri. Sasa nikisema baadaye nikaja nikamfanyia surprise, mtu asema alikuwa hajui. Kwa pengine labda nina process zangu siwezi kuzisema, siwezi kuziweka wazi, na kwa ajili ya kulimaliza hilo niseme tu simwekei kidogo kidogo. Ikitokea imetokea surprise, ajue kabisa nilisema simwekei. Lakini kwenye mafanikio yangu makubwa, tuseme yani mafanikio yangu 100%, ana nguvu zake 60%, mimi za kwangu ni 40 tu ndugu zangu.
Safi sana.
Labda pengine dream car yake ni nini?
Mimi
Shem, labda dream car yako aijue kabisa, akitaka kununulia gari au amejipanga.
hiyo surprise ije kabisa.
Dream car sio mbaya.
Anaijua.
No, mashabiki hawajui.
Sasa
Sasa Kipotoshi
Yule anajua.
Okay jamani,
nani KIREDIO.
Mkali kipotoshi wewe.
mke wangu akisema hataki kujibu swali msimlazimishe.
Sawa, mimi
Dream car yake naifahamu.
No, hajajibu swali.
nataka ongee hiki. Mimi nataka ajibu jambo moja huyu.
Huyu hapa.
Kwamba watu wengi wanadai wewe na shemeji ya mwendani. Au hujaona hizo story mzee wangu? Sasa mimi nataka yeye ajibu kwa sababu watu wengi wanaamini wewe na KIREDIO ni vitu vili tofauti yani. Sasa sijajua ni nini kipo katikati. Hebu wewe, no, nataka nisikie sauti yako wewe kumzungumzia bwana wako na watu wanavyojaribu kuwataki mitandaoni kwamba wewe na KIREDIO hauendani, labda watu hawajui kitu ambacho wewe unakiona kwake. Hebu tuambie hapo.
kwanza, cha kwanza wafahamu sisi hatuishi kwa sababu yao. Kwa hiyo yani,
Twende, twende.
kwa hiyo chochote wanachokihisi tu kwamba sisi hatuendani, yani sijui niseme, lakini mimi binafsi haijawahi kunikera.
Hilo unaziona lakini hizo comment.
Ndiyo zipo, ndio maana huwa hatufuti.
Okay.
Kwanza ndo tunazienjoy.
Tunaziona sana, tunaziona sana. Kwanza mimi binafsi haijawahi kunikera, yani sisi kwetu ni kama kichekesho, unajua yani na mimi huyu anasema jamani, mimi sijui nikwambieje mimi.
Huyu ana emotion sana. Hebu jibu ndugu yangu.
Ameshasema kwamba zinatuchekeshaga. Kwa hiyo tuna enjoy, tunazifurahia comment kama hizo.
Okay.
Radio, mimi nina maswali mawili hapa. Sasa nini kinaendelea? Maana niona pia juzi pale naweka picha zako za zamani ukiwa mkoani na nini, alafu mkeka fulani hivi mrefu sana.
Aha, swala la mwanamke kutongozwa, mwanamke lazima atongozwe tu hata uwe nani. Kwa hiyo si tuliongelea leo kwa sababu tulikuwa tunaongea kidogo kidogo, kuweka fedha kidogo kidogo kwa Troni Motors ili upate usafiri. Swala la mwanya, kama nilivyokuambia, mwanya bwana, Sasa hii ni nyingine anatoa mwanya, gari yake ni mbovu. Sasa hivi niliongea naye nikamwambia, wewe mwanangu, pale kwa Troni tunaanza kuweka hela kidogo kidogo, njoo weka hela upate usafiri mwingine. Akasema ah, usinitishe bwana. Nikaanza kumuua. Kwa hiyo Kipotoshi, Zara, Mwanya wako kwenye upande mmoja, hawana magari ya kueleweka. Zara ndo kabisa usimweke hata kwenye swala la gari, kuendesha hawezi, kupanda ni tabu.
Sawa, umesema kutongoza mwanamke ni kawaida, lakini wachungaji ndio wanamtongoza sana shemeji.
Yaani hilo swala hatutoliongea leo wala kesho na hamtokuja kulisikia popote.
Okay,
Halitokuongeleka na mtu yoyote.
KIREDIO amesema hapo mmeanza mbali yeye na wewe tokea akiwa anaishi ghetto PSG.
Tangia Mwananyamala mpaka leo miaka karibia 2 sasa.
Umesikia point wewe sema hapa hivi?
KIREDIO atuambie mwenyewe, wewe ndio
Alipanga.
Ah, haisikia point yake. Ah, no, msikie point yake.
muoaji. Ehe.
Kwa sasa hivi ndo anajipanga, maana nimemaliza chuo hata miezi miwili haijapita. Kwa hiyo tulisubiri kwanza nimalize masomo alafu vitu vingine vifuate.
Ila mnaishi pamoja.
No, no, no. Kila mtu ana kwake.
Lakini mtu akiwa chuoni ni mtu mzima huyo.
Ni kweli, lakini sisi ndo tulipanga nimalize kusoma.
Familia walipokeaje? Yani kwa hapa hiyo nini kwamba mimi nimalize kwenye masomo huko, lakini.
Watu watanunua magari kweli kwa maswali.
Yaani nimesema.
Hivi malizeni.